Naitwa Mary Peter Teti, mwalimu mstaafu, nimestaafu 2016. Chanzo cha moto mwanangu sijajua, kwa sababu nilitoka kule barabarani, nilikuwa nauza tunyanya hapo barabarani. Nikatoka pale barabarani kwamba ngoja nikafanya nini, nikaoge. Nilipofika humo ndani, wajukuu wangu wapo wawili wale wavulana na kingine kadogo nilikuwa nako kwa jirani. Wale wavulana nilipofika nikamwambia naomba maji nikaoge. Wakanipa maji, nikaenda kuoga. Wakasema hivi, bibi, tunaenda kuchoma moto. Haya, kale katoto kadogo kakabaki. Kaenda nako chumbani kwangu kale katoto kadogo. Kajirani. Bibi, unafanyaje? Nikamwambia naoga. Nikavua nikaenda kuoga. Naoga tu vizuri tu. Basi, wakati wa kuoga saa hizo nastukia kama kuna giza mbele yangu. Kama Yesu we! Kuna Yesu we! Kuangalia huku sebuleni kumeshajaa moto. Leusi kabisa kama ile nani? Siko tuseme nini, leusi tu ile ni giza hilo. Nikasema Yesu we, jamani Yesu we, Mungu wangu we. Nikachukua funguo haraka haraka toto kwa watu. Tukaja nako mbio mbio. Kufika hapa nakutana na huyu, kumbe moto umetokea kule nyuma. Kule nyuma chumba cha kwanza kabisa umetokea kwa wale watoto sasa. Umetokea moto huko. Na wenyewe wakaja huko haraka haraka. Ngambia jamani kimbieni jamani nakufa. Mmetaka kunitoa jamani Mungu. Mungu wangu sasa niko kakanga moja, mwanamke mmoja akajitokeza akanipa nini akanifuka nguo kingine. Mama nyamaza nyamaza. Moto kaanza kuenea sasa pote. Pote. Saa hizo sasa watu wanaanza nikakimbia pa ndani mwanangu kulikuwa na hela. Nikasema zile hela zimeshateketea. Akaja mzee Kayamba, mzee Kayamba. Tumetoka naye mbali tangia matroli nani Nyankumbu tuko naye, alikuwa ananijali huyo baba, nimekaa naye kwa kusaidiana tu hivyo. Alipokuja mbese mbese, mama kuna nini hapa? Siongee na mzee. Nenda baba mzee Kayamba kuna ndege, kuna hela kwenye kitanda na kipika angalia hapo. Kwenye kitanda. Kulifika wanamwambia tayari godoro limeshaungua na hili hapa mwanangu, hili hapa, hilo godoro limeshaungua. Naona ndani zimeshaungua. Kuna kapochi kangu. Baba kama kapochi kangu mzee Kayamba. Kapochi akaita hapo hivi, kakafanya hivi. Ah, kumbe kwenye kapochi kuna tumebakia hizi hapa, kanifungia hapo. Hizi hapa. Nilikuwa nauza uza hapo. Ndio hizi hapa nimezikuta kwenye pochi. Kapochi kameshaisha. Basi kuangalia mavyombo yote yameshaisha, kitanda kimeisha, kila kitu kimeisha. Mwanangu unaponiona niko hivi hivi. Sijaingia ndani, niliogopa kuingia humo ndani. Natetemeka mwili mzima. Moto umetokea wapi? Sijajua chanzo mwanangu umetokea wapi. Mara sijui panya amesio fanyaje. Mimi nimesikia tu mgongoni kama moto unaingia kwa ghafla tu hivi. Vap, sikujua kama umetoka wapi huo moto huo. Kwa hiyo mwanangu, kwa wastani kwa kweli naona kila kitu kiliteketea. Na mwenyewe nimeona wanangu kila kitu kimeteketea humo ndani. Sasa hivi mwanangu si nitahala wapi? Naomba msaada kwenu. Mnisaidieko. Sikujua kwamba rais yupo, viongozi angenipeleka nenda kumwomba rais jana. Sasa kusia kumbe diwani alikuwa hapa, sikujua. Wamekuja mniambia watu kwamba diwani alikuwa hapa hapa. Ngambia sikujua kanionyesha nganda naye kwa rais kunipata kama 500. Baba mtu akimanjano niko mbele yangu tu na simu imeungua mmomo. Sasa kaka yangu hajui, wadada zangu hawajui kinachotokea kaka zangu. Wanangu naomba mnisaidie na wajukuu wangu hapa tano hao wanasoma, nitakaa nao wapi? Naomba mnisaidie wanangu jamani. Ingeteketea yote, ingeanzia mpaka huko, lakini Mungu akanisimamia. Naomba wanangu mnisaidie hapo. Sikujua rais yupo. Ningemwona diwani jana, kumbe diwani alikuja kuniona. Sikujua, niko chini wananipungia hivi watu kama mama nyamaza tu, haya ningefia mwenye mama unyamaze, watakusaidia tu, nyamaza. Mungu yupo, mkabidhi Bikira Maria. Suna sali, mkabidhi Bikira Maria kila kitu.
Kwa jina naitwa Sergeant Bahati Lubodisha, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumepata tukio la moto majira ya saa 10:01 kwa kupitia namba ya dharura 114, na saa 10:02 tuliondoka kituoni kuja kwenye tukio na tukafika saa 10:05. Baada ya kufika tumekuta moto umezingira nyumba nzima na tukaanza kupambana na moto na tukaudhibiti moto kwa 100%. Wito wangu kwa wananchi watoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia namba yetu ya dharura ya 114 kwa haraka zaidi ili tuweze kuyadhibiti. Leo tunaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto hususani katika maeneo ya biashara na makazi ya watu, lakini pia matumizi sahihi ya vifaa vya kuzimia moto, portable fire extinguisher, lakini zaidi ni kuijua namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Kwa mpaka sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini wataalamu wetu wa fire investigation watakuja kufanya Utafiti zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kusema chanzo cha moto nini mpaka sasa.